Asante, nashukuru sana ndugu Goodluck kutoka EFM na nitajibu maswali yako kama ifuatavyo. Kipindi cha nyuma utaratibu uliotumika, taarifa zilikuwa zimetoka mapema ambapo iliwezesha asasi za kiraia kuweza kufuata taratibu zote za kuomba kibali za kufanya uangalizi. Na ukiangalia uchaguzi uliofanyika 2015 utaona takriban zaidi ya mashirika 400 hapa nchini yaliweza kufanya uangalizi, ya mashirika ya ndani na ya nje ya nchi yaliweza kufanya uangalizi. Lakini katika kipindi hichi cha uchaguzi huu wa marudio tunaona kulikuwa na mkwamo ambao ulikwamisha baadhi ya asasi za kiraia katika kupata nafasi hiyo ya uangalizi. Na utaona ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu peke yake kilichokuwa kama mwangalizi, ambacho hichi ni kitu cha kushangaza. Tuna asasi nyingi sana za kiraia, iweje leo kituo peke yake ndio kibaki kama msimamizi? Kuhusu swali la chama cha siasa, leo tumewaita hapa kuzungumzia tamko tunalojibu shutuma zilizoletwa kwetu kama kituo katika hoja hii iliyoletwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tamko la leo linahusu hivyo, kwa hiyo hatutaongelea masuala mengine ya kisiasa. Asante.